Saizi una furaha kama yote.
Yaani kwanza kilichofanya kwanza yule mwanaume mpaka akadatisha. Yule bwana kwanza anajua kusimamia kucha. Unajua kusimamia kucha? Yaani show yake Diamond akasome.
Eh?
Yaani unajua unafanya show mpaka ukitoka hapo unaomba maji.
I see.
Anajua kulitawala jukwaa. Baba kabisa anajua kulitawala jukwaa yule baba.
Mwimba kwaya.
Acheni mafansi ya
E bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Tupo nyumbani kwa Mama RATIFA. Leo tumekuja kumtembelea Mama RATIFA. Shikamoo.
malahaba.
Habari ya wewe?
Safi.
Naona una furaha kama yote.
Asante, achaje kuwa na furaha wakati unajua anapendwa. Hivi unajua kama kupendwa raha?
Ah, e bana, yamefikia huko.
Si ndio mimi mwenyewe nakwambia.
Mama RATIFA, tuna siku nyingi hatujaonana na wewe bana. Mara ya mwisho ulikuwa umetoka zako Tanga, umepona, ukasema sasa naenda kufanya tukio. Sasa huyo anayejiita sijui Mama Frans, huyo bwana yake yeye ajiandae na naenda kumchukua. Swali la kwanza, bado mnaimba kwaya na Baba Frans?
Hayo mambo ya kwaya sitaki kuyasikia. Umekuja hapa naomba niulizie mimi na Baba Frans mahusiano yetu yanaendaje? Hayo mambo ya kwaya hayo. Hayo mambo ya kwaya. Kamuulize Christina Shusho, sio mimi. Sijui umenielewa?
Yani. Anyway, kabla hatujafika kwenye mahusiano yako wewe, mahusiano yako mapya wewe na Baba Frans, vipi sasa Mama Frans? Nilisikia alikuja kwako kuomba msamaha. Ni mambo gani uliyomfanyia mpaka anakuja kuomba msamaha?
Sasa nimfanyie mambo gani? Mwanaume kama mtoto. Katoka huko kafuata malimbwaso. Kakutana na kitu nafikiri atacha kuchanganyikiwa. Hatari.
Kwa hiyo Mama wa RATIFA, ulimpa nini Baba Frans mpaka akafikia hatua ya yani tuseme ulimteka kwa kipi hicho kilichosababisha mpaka umemteka Baba Frans?
Yaani yule bwana kilichomchanganya kabisa katoka huko kakutana na chupa ya soda. Hata cha kuchanganyikiwa.
Chupa soda hiyo vipi?
Inajulikana kilomita zimeenda, lakini aka siku zote nasema ng'ombe hazeeki maini.
Ng'ombe zeki. Lakini Mama RATIFA, ni kweli mwanzo ulitembea naye au ulikuwa hujatembea naye, walikusingizia tu?
Bwana mimi kiukweli Baba Frans nilikopo sijapita naye. Na nilishasema kabisa mimi Baba Frans sijapita naye. Kama nitapita naye nitawaambia. Kwa hiyo kweli sasa hivi Baba Frans tumeshafanya ushirikiano sehemu zetu za haja ndogo, kwa hiyo sina haja ya kuficha. Tumeshaunganisha.
Sasa Mama RATIFA, kwa vitu gani ambavyo ulifanya ikafikia hatua wewe kwenda kutembea na Baba Frans?
Yaani mimi kitu nilichofanya yani nikafikia mpaka nikatembea kwa na Baba Frans. Unajua katika maisha usipende kumnyoshia mwenzako kidole. Kwa sababu mimi nimeshasema, mbona Madude utanitoboa sasa macho yashushe kidogo. Mimi nishasema kabisa. Yule mwanamke alikuwa ananinyoshia mimi kidole. Nilishamwambia kabisa, mimi Mama Francis tembei na mume wako. Nimemfuata mara ya kwanza, Mama Francis tembei na mume wako. Wewe unafikiri nini kinachoendelea? Na wakati mimi binadamu sijatolewa nyongo, mimi sio malaika. Kwa nini mtu anivumishie kitu ambacho sijafanya? Nikaona sio mbaya, nikauendeleza ule usemi. Basi ndio hivyo, niko naye bwana. Sasa hivi tunajilia raha zetu tu. Hivi sijakwambia Baba Francis sasa hivi kama niko naye.
Amehama tena.
Hai, tunajilia vyetu tu mchana na jioni aka kwa raha zetu.
Ah, ndio maana nyumbani hatujakukuta. Unaishi wapi saizi na Baba Frans?
Tunaishi roji.
Mporoji. Kwa nini mama kwenda kutumia gharama zote hizo kule na ili hali una mji, yeye mwenyewe ana mji, eh?
Tunajipanga. Kwa sababu mimi kama mimi siwezi nikamchukua Baba Frans nikaishi naye pale nyumbani kwangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sababu mimi nina watoto wakubwa, kwa cha msingi hapa tunajipanga, tutatafuta eneo letu. Tutakuwa tunakula raha zetu kwa kujinafasi, yani hamna mabano bano yani.
Ah, sasa hii imekaa vipi kwa wanao? Wao wamesikia hizi habari au hakuna hata mmoja aliyejua unachokifanya huku nje?
Wanajua kama RATIFA anajua, kwa sababu mimi baba yake kiukweli siko naye. Baba Juma naye sasa hivi ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Yaani kiujumla ni hivyo yani.
Au ndo mmeachana kabisa hivi?
Kwa sababu hajanipa taraka.
Kwa hiyo Baba Juma bado ni mume wako.
Baba Juma ndio ni mume wangu, ila sasa hivi ambaye siko naye na maana. Karibuni atakuwa mtalaka wangu.
Kwa sasa hivi akipata kinu chake na yeye akatwange tu kwa raha zake.
Yeye hizi habari amezisikia?
Ameshazisikia, ashazisikia hivyo vipi?
Hajakupigia simu?
Anaanzaje kwanza? Ana jeuri ya kunipigia simu mimi, aende zake huko na mbichi wake ule kama flampeni.
Wewe ulichokipenda kutoka kwa Baba Frans ni nini labda ambacho na wewe kimekuteka, kwa sababu unaona saizi una furaha kama yote?
Yaani kwanza kilichofanya kwanza yule mwanaume mpaka akadatisha. Yule bwana kwanza anajua kusimamia kucha. Unajua kusimamia kucha? Yaani show yake Diamond akasome.
Eh?
Ya unajua unafanya show mpaka ukitoka hapo unaomba maji.
I see.
Anajua kulitawala jukwaa. Baba kabisa anajua kulitawala jukwaa yule baba.
Mwimba kwaya.
Acheni mafransi achanganyikiwe. Anajua kulitawala jukwaa, anajua kucheza na jukwaa. Unajua msanii anavyojimwaga bwaga pale kwenye jukwaa stejini, mara kaenda huko anajiweza.
Kwa hiyo sasa vipi tukirudi huku upande wa imani, bado anaenda kanisani au ndo hivyo tena na wewe umeamua kumvuta kumweka pembeni?
Hayo mambo ya imani hapa mimi sitaki kuyazungumzia. Tuongee tu kuhusu mimi. Yaani sasa hivi ukinifuata kwangu mimi ukitaka tuelewane, niambie na mama Frans mnaendeaje mapenzi yenu. Basi
Swali la kizushi, wewe na Baba Frans nani mkubwa?
Baba Frans niko naye sawa.
Umri mnalingana?
Tena yeye kanizidi.
Lakini vipi anahudumia watoto? Maana kilio cha kwanza ilikuwa ni kwamba hahudumii familia, anahudumia watoto au ndo hivyo tena ameamua kutelekeza na watoto kabisa?
Mambo kuhudumia familia, kutokuhudumia familia, hiyo sasa mimi sio majukumu yangu. Mimi ninachoangalia tu ananijali vipi, mambo ya watoto wake sitaki kuyaingilia.
I say. Kwa hiyo hujamshauri chochote kuhusu wanaye?
Nimshauri vipi yani?
Yaani awahudumie watoto au ahudumie watoto, kwamba hujamuuliza kwamba saa hizi unahudumia watoto au umewatelekeza kabisa?
Hiyo ni akili ya mwanaume mwenyewe sasa. Kama anaweza kuhudumia watoto wake au hawezi kuhudumia na watoto wake.
Mama RATIFA anaona saa hizi uko free sana saa hizi unafanya kazi?
Mimi nafanya biashara.
Muda gani unaenda kazini?
Mimi ni merikebu. Mimi biashara yangu ninapokaa tu nafanya biashara yangu. Mimi nafanya biashara mitandaoni.
Kwa muda wote uko nyumbani.
Merikebu wa shughuli za hapa hapa na pale. Afu mara nyingi mimi mshereheshaji kwenye mashughuli. Basi hivyo maisha yanaenda.
Mama RATIFA, hili ni penzi lenu jipya bana. Unajua penzi jipya huwa na mambo mengi sana. Kwa siku mara ngapi?
Kwani kikombe cha kahawa kile useme asubuhi, mchana na jioni? Sasa anaenda kutafuta.
Wewe si nisikie umemfungia roji, na maana kwamba muda wote akinyenyuka, akiinama, akisimama imo.
Si anaenda kutafuta, na maana tutakula guest sisi. Si anatoka anatafuta.
Kwa hiyo unampa mara ngapi sasa ili na yeye mwenyewe anogewe?
Hayo sio kumpa kwa mara ngapi. Niulize nampa kwa wakati anapohitaji. Ina maana hata akitoka kazini akisema Mama RATIFA nimerudi kwa ajili yako, si haki yake babu. Nampa mzigo wake. Kwani kuna ubaya gani?
Anajibinua tu.
Hebu mengine tuyaache kwanza.
Lakini ni kazi au unakuta anakutoroka tu anaenda kanisani, wewe hujui tu kama mwenzio anaenda kanisani.
Hasa kama akienda kanisani akinitoroka mimi anasina anadanganya nafsi yake. Ndio unachosha.
Japokuwa umekataa masuala ya kanisani bana, ngoja tuachane nayo. Lakini Mama RATIFA, sasa hii kwako wewe imekaa vipi? Nakupa picha gani kwa hao wanaokutazama wewe ambao walikuwa wanaamini kuwa mume wako ni Baba Juma na wengine walikuwa wanaamini kuwa una watoto wakubwa saa hizi, unaweza hata kama mmeachana unaweza ukajisimamia ukaendelea na mambo yako. Wewe hii inakupa picha gani?
Kwanza kuhusu hilo swala la kuwa na watoto wakubwa. Kwa hiyo kama nina watoto wakubwa basi nimezaa watoto wakubwa, mengine sistahili. Kwani mimi binadamu sina hisia mie? Ana hisia kuku sembusemie. Labda sio kwa na antena yangu imesimama nisiwe na hisia. Wewe, hata kama nimezaa watoto kama nyumba.
Kwa hiyo umri haujali.
Umri nani sio kitu yani.
Kwa hiyo inakupa picha gani kwa hao wanajamii wanaokutazama na kukuzunguka?
Wao waongee tu, wanaendelea kuongea. Kwani kelele za chura mimi zinazuia kunywa maji? Yaani kelele za wewe nikashindwa kujilia vyangu kisa eti binadamu anaongea. Binadamu amezaliwa anasema wewe acha ongee, mimi mwenzako hata sijali. Manzali naelewana na mpenzi wangu ananipenda, basi hao wengine watajijua wenyewe.
Okay, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa, unawaambia nini? Wanaona huyu sio yule Mama RATIFA tuliokuwa tunamjua sisi. Sasa unawaambia nini hawa watazamaji leo?
Niwaambie nini? Wakae tu kwa kutulia.
Bana, nyie kaeni kwa kutulia huku Mama RATIFA na penzi jipya, mahaba ni uwe. Endelea kwa pamoja nasi, asante.